Nikachukulia tu kawaida, nikasema nitakwenda labda hospitali.
Mhm. Mm. Mm.
Nikaenda hospitali, wakaniambia bwana, hichi ili upone inabidi ufanyiwe, yani wang'oe kucha.
Mm.
Wang'oe kucha tena. Siku hiyo nikakataa.
I see.
Kaenda wiki wiki, mwezi mwezi, miezi miwili, nikaona ishakuwa tatizo hii.
Mm.
Nikarudi hospitali, nikakubali sasa waning'oe kucha.
Ndiyo. Kucha. Ehe. Na ulivyokuwa ukienda hospitali wao madaktari wanasemaje?
Wakaning'oa. Walisema sijui kwamba ni huwa inatokea kwamba ni ugonjwa fulani hivyo wa kwamba ni kucha ambayo ikitanuka inagusa nyama za pembeni, lakini ukiung'oa inarudi pale pale.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Nikasema okay, sawa.
Mhm.
Wakaung'oa ukucha, wakaung'oa, wakanifunga bandage pale.
We ukucha. I see. Mhm.
Walivyonifunga bandage basi
Mm. Na ukasema kwamba utakuja kuota tena. Ehe.
tukaendelea.
Mhm.
Baadaye kweli kikaanza kukauka,
Ndiyo.
kikapona. Baadaye nikaona ukucha mwingine unaanza kuota, ukaota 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 ukaota, ulivyofunika tu mba, nikaanza kusikia tena kuwashwawashwa pale pale.
Mm. Unakuja. Ehe, ndiyo. Mhm. Pale pale. Eh. Ehe.
Ghafla nikaona kama kumetunga usaha fulani hivi mdogo mdogo, baadaye ukawa mkubwa, baadaye ukatumbuka, kale kanyama tena kakaanza kujitokeza, kakaanza.
Mm. We. Eh. Kakaanza. I see.
Kasema Mungu wangu, nini hichi?
Mm.
Nikawa sielewi.
Mhm.
Kaendelea tukaendelea tukaendelea, nikarudi tena pale pale, wakasema basi tuung'oe tena.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Nikasema tulieni kwanza.
Eh. Eh.
Kuangalia ukucha,
Mm.
ukucha wenyewe ukaanza kuwa mweupe
Mm.
wote sasa.
I see.
Nikasema nini hichi?
Mhm.
Nikavumilia.
Mm.
Tukaenda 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 mpaka ikafika hatua nikakubali tena ukang'olewe mara ya pili.
Ya pili.
Na wanapong'oa kile kinyama wanakikata, umeelewa?
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo, see.
Basi mara ya pili wakaning'oa tena ukucha, wakanifunga bandage pale, nikaanza kutumia dozi ya dawa.
Mm. Mm. Mhm.
Baadaye nikaona kimeanza kukauka tena,
Mm.
kimekauka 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 kimekauka, ukucha ukaanza kuota tena mara nyingine.
Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Tumeenda, ukucha umekaa sawa kabisa, sikukaa hata mwezi mmoja, nikaanza kusikia tena nawashwa, ile kujikuna tu shida ikaanzia pale pale.
Mm. Mhm. Ha. Ehe. I see.
Kwa hiyo nimeng'oa kucha zaidi ya mara 4 nadhani.
Da. I see.
Basi ikafika wakati nikazoea sasa.
Ehe. Mm. Mm, hayo maisha sasa.
Baadaye kikaanza kunuka kile kidonda.
We.
Kikaanza kunikosesha amani.
Mm.
Sasa mwisho wa siku na mimi ni mtafutaji, lazima uende kwenye maofisi ya watu umevaa vizuri na nini.
Ndiyo. Eh. Mm, ndiyo.
Kwa hiyo nikazoea yale maisha, nikawa natembea na pamba mfukoni.
I see. We.
Sasa bahati mbaya uende kwenye sehemu ambayo unatakiwa uvue viatu, mama yangu
Ehe. Mm. Ehe. Wewe.
unachotakiwa ni nini?
Ehe.
Unavua viatu, viatu naweka pembeni, maana si vinatoa harufu ya kile kidonda.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Viatu naweka pembeni sana, alafu unachukua maji unasafisha kidonda nini na pamba pamba, unafuta nini, alafu ndo naingia labda sehemu kusebuleni kwa mtu, kwenye ofisi ambayo labda natakiwa uvue viatu hivyo.
Mm. We. I see. Eh. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ndo yakawa maisha yangu, yakawa maisha yangu, yakawa maisha yangu.
Mm. Mm.
Sasa siku moja nikasema hapana, ngoja niombe.
Ndiyo, ndiyo.
Nikawa muombaji, nikaomba sana, nikafunga sana, lakini hamna matokeo.
Mm. Mhm. We. Ehe. Hamna matokeo. Ehe.
Nikasema okay, basi haina shida, mke wangu anajua.
Mm. Mhm.
Mke wangu na kilikuwa kinamuudhi ya.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa sio mtu wa kutembelea ofisi au nyumba za marafiki zangu ambazo najua
Ofisi eh. Ofisi zako. Kuna kuvua viatu. Ah, sasa hapo suluhiacha tena kuvaa soksi na kiatu.
Ya niliacha, lakini viatu nilikuwa navaa kwa sababu ya upambanaji na nina familia, lazima nipambane kwa hali na mali ili
Ah, kwa sababu unaingia ofisini. Ah, sawa sawa. Eh. Mm, upate chakula.
ya.
Ehe.
Basi tumeendelea. Baadaye ukaingia mguu mwingine.
Nini?
Kidole kile kile.
We, mguu mwingine.
Mguu mwingine. Kidole kile kile. Kwa mara nyingi hata hapa naweza nikaonesha.
Ndio.
Mara nyingi nikawa nina kidonda huku nina kidonda.
Kauka. Na nakumbuka tena alikuja mara nyingine tena, baba akasema nazidi kukikausha zaidi. Sasa lile neno, hebu ona vidole vyake jamani vinavyopendeza. Haya, wewe ambao unaangalia GeorDavie TV, tumekuonyesha pale before na sasa hivi after. Cheki kidole chake jinsi kilivyo, hakina cha damu. Ona anavyokugusisha. Aisee, Mungu huyo baba yetu ni Mungu mzuri sana. Na baba akasema kitakauka na kitarudi kama kawaida. Ona sasa kidole kilivyo. Sasa ndio huyo anakwambia mkali Akili5000, anasema anamwachaje baba, yani anamwachaje? Na ndio maana nakwambia Mungu amsaidie. Cheki vidole vilivyo. Sasa wewe ona, kumbe vidole vilikuwa vinapigwa vidole vyote viwili. Vyote vilikuwa ndio hivyo vina kidonda, huyu kamaliza, huyu anaanza, huyu akianza, huyu anamaliza. Lakini sasa hivi ona vidole jinsi vilivyo. Neno tu moja la nabii mkuu linakausha kidonda. Na ndio maana mara nyingi tunawaambia hata na nyinyi ambao mnakuaga na vidonda katika mwili, vidonda si vya kisukari, njooni kwa baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ili aweze kuvikausha. Sasa tunaangalia hapa kupitia GeorDavie TV vidole vya Akili5000 jinsi vilivyokauka, na sasa hivi anavaa kiatu cha kila aina ambacho alikuwa amemisi. Kwa kweli tunaangalia hapa na ninaamini na mtazamaji ameshuhudia. Tena kweli kisogeze vizuri kwenye kamera. Si unaona jamani, Haya, sawa sawa. Lakini kweli hata ningekuwa na mimi nina furaha sana. Hebu ona jinsi anavyokuonyesha hapo kidole kilivyo na kimeukauka kabisa, hebu ona da. Yani ndio vitu hivi jamani, tumkimbilie baba ili tuwe na amani, tufurahi na magonjwa yote yaweze kututoka. Sinaona mtazamaji ambao unaangalia GeorDavie TV, tunaamini umekiangalia kidole.
Sio Dar es Salaam tu, sio Tanzania tu.
Ndio.
Kuna watu wana shida. Kuna watu wana vifungo ambavyo sijui nikuelezeje.
Ndio.
Utamwona mtu kachomekea, kavaa suti nini nini, kumbe ana vifungo.
I see.
So mimi nimeteseka na hicho kidonda miaka 4.
Hebu ona ndani ya miaka 4 umekuja kupona mwaka huu.
Sasa mtu akiniona njiani nimevaa ile raba.
Si ndio na mimi nikasema jamani, huko ukatuchezea 7
Ila anakuwa hajui ndani yake kuna nini. Wakati hajui kuna mateso. Sijui umenielewa.
Na kuelewa vizuri kabisa.
Kwa ilifika mahali nikazoea hiyo hali, nikaizoea, nikaona kawaida.
Ukaona kawaida. I see.
Na nilipoona kawaida
Ndio.
ikawa ni sehemu ya maisha. Na nilikuwa natamani sana kuvaa viatu kama vile ambavyo ulivyoona mchana.
Ndio. Hivi usoma kuja navyo?
Hapana, nimekuja na ndala kwa maana nimevaa tangu asubuhi.
Sawa sawa, maana tukaonyesha tena kwa
Baba aone kama sasa hivi na mimi naanza kunyuka vitu.
I see. Unavaa na wewe viatu.
Alafu
Mambo ya kuvaa kanda mbili, bye bye.
bahati nzuri nasikia baba anakuja da.
Ndio.
Ndivyo ilivyo. Nitavinyuka hivyo.
We.
Maana hapa ndo mahala pake.
Umeona Sawa sawa.
Niliwahi kupewa mtaji wa milioni 60.
Ndio.
Si ndio? Nilipewa mtaji wa milioni 60. Milioni 60 nilinunua shamba kubwa lenye ukubwa wa eka karibia 25.
Ndio.
Nilijenga nyumba nzuri mpaka leo ipo na naweza nikaonesha kwenye simu.
Ndio. Ulijenga nyumba yako ya kuishi.
Nzuri.
Sawa sawa,
Sio nyumba ya kuishi, nyumba ya wafanyakazi.
Ndio.
Kuna mmoja sasa alijifanya yeye hakuwahi kuona. Sitamtaja jina, lakini nilitoaga ushuhuda kwenye Instagram yangu.
Ndio.
Akajifanya yeye hakuwahi kuona hicho kidonda si nini nini. Na wakati nimemwambia, lakini marafiki zangu wote walikuwa wanajua naumwa miguu.
Ndio. Na nilikumbuka hata siku ambayo umetamkiwa pia ulionyesha kwenye Instagram yako.
Umeona? Na hapa nina klipu ambayo Kwa wakati huo nina klipu ambayo nilikuwa nafanyiwa operation fulani.
Ndio. We.
Juzi juzi tu hapa ndo tunakiagaaga.
Ukiwa ndo unakiagaaga. Ulikuwa unafanywa yani kabla hujaja hapa bado eh?
Nilikuwa nimeshakuja kinaondoka ondoka kinaagaaga.
Ehe. Ah. Ndo kafanyiwa nini?
Ila hapa sasa ya operation ipo. Mbona unafunga? Mbona angalia, uangalie huko, angalia kwenye kamera.
Mimi na usiku naweza nisilale.
Okay, basi ngoja kwa sababu
Nikawa nakiwazia. Hebu waonyeshe hapo kwenye kamera. Ehe. Haya, sawa sawa kabisa. Wao wataona hapo jinsi kilivyokuwa. Hapo ndio kinafanywaje?
hapa ndo nafanyiwa operation kutoa lile linyama la ndani.
I say.
Sijui wanaona.
Mi kuangalia kwenye naogopa. I say. Do.
Hapo wanakata linyama lile.
Sasa we ulipigwa ganzi?
Nilipigwa ganzi lakini nilikuwa nasikia maumivu. Hapo wanalikata.
We. Yaani mi siwezi kuangalia. Ila watazamaji wetu ambao wanaangalia GeorDavie TV wao wataangalia ili uweze kuona Akili5000 jinsi alivyopata mateso na sasa hivi anafurahi, kidonda kimekauka. Unajua kuna kitu raha sana, kidonda kimekusumbua ndani ya miaka 4, alafu umekuja mbele ya nabii mkuu ndani ya wiki 2 na siku chache, alafu nakumbuka ulivyokuja tena akasema nazidi kukikausha.
Miaka 4. Mbili na siku chache tu.
Neno la nabii ni sheria, ndio kikaishia kabisa.
Ndo kikaishia kabisa kabisa mazima.
Oh, safi sana. Da, kwa hiyo marafiki zako wale ambao wamekuona mwanzo na sasa wanazungumziaje?
Sasa uone shetani namna alivyo.
Ehe.
Still wanahisi nafanya
Sasa ugeuke uende sasa kwa waganga. Ile unatamani tu kwenda kwa waganga, kitu kikakwambia hebu nenda Ngurumo ya Upako. Sasa umeamini ile tunavyosema kwamba ukija hapa nguvu ya Mungu ni kubwa zaidi.
ya kabisa.
Si umelielewa hilo eh?
Mimi kuna wakati nilichanganyikiwa.
Ehe.
Nikaanza kupiga mahesabu, kwetu ni Kigoma.
Ndio.
Nikaanza mpaka niliwahi kumpigia dada mmoja, bana vipi huko?
Ehe.
Hivi kuna mganga mzuri, mtaalamu safi kabisa. Lakini roho ilikuwa nzito, lakini ndo yalikuwa mahesabu yangu.
Ndio.
Mungu ananipenda.
Ili aweze kukuponya vidonda.
Mungu ananipenda sana sana.
Ndio, anakupenda sana sana sana. Wewe unaona amekudirect ukaja huku.
Ehe.
So umeona, na ulikuwa ndio unaelekea kwa waganga.
Yani nilimpigia mtu Kigoma, nimpigia dadangu mmoja hivi kuulizia, vipi, yupo mtu safi?
Kumbe ushawapigia hata kuulizia. We. Ehe. Vipi kuntua? Ehe.
Yupo mtu anaweza?
I say.
Kwa sababu unajiangalia dada, umekesha sana, umeomba sana, umefunga sana.
Ndio.
Si nilikwambia kuna siku niliwahi kutoa sadaka kwa ajili ya hii kwenye sehemu fulani ambayo sitaki kuitaja jina, lakini sikupona.
Ndio. Ndio.
Nimekuja hapa kwa Mungu wa Baba, ameniponya free, bure.
Ndio. Ehe. Ndio.
Tena katika kuniponya bure, mimi ndo kwanza nilipata baraka.
Ndio.
Baba alinipa na fedha. Hivi kuna mwingine wa aina hiyo?
Ndio.
Kama yupo mtajeni hapa sasa hivi Tanzania hii. Hayupo, hakuna. Ni Baba Nabii Mkuu Dr. GeorDavie peke yake
Ndio.
ndiye anayeweza. Mtu ameenda kwenye nchi za watu, amemwaga mahela mengi huko. Nani anaweza?
Hapo sasa kweli kabisa.
Nani anaweza kama sio Mungu? Ngoja nikwambie. Hata baba mwenyewe pengine isingelikuwa Mungu aliye ndani yake, na yeye asingeweza.
Kabisa eh. Maana Mungu.
Haya mambo anayoyafanya sio ya kibinadamu, ni ya kimungu. Sasa iga uone. Iga uone.